Labda mimi nilikuwa leo sitaki kuchangia habari za hii mambo ya road license, lakini imenibidi kidogo tu kwa kuelewana vizuri tu, sio labda kwa kushindana au nini, ila kueleweshana tu. Mheshimiwa, mimi nafikiri kama waziri wa fedha angefata yale mawazo yetu ambayo tulikuwa tunampa siku 5 za nyuma, basi ina maana kwamba angepandisha shilingi 140 kwenye bei ya mafuta, asingepandisha shilingi 40. Kwa sababu wabunge wengi tuliokuwa tunachangia humu, mimi sikupata nafasi, lakini wengi wengi walikuwa wanasema 50 weka kwenye maji, 50 weka REA, na road license weka kwenye mafuta. Sasa leo kwa busara zake tu akaamua kuweka 40 tu peke yake, ile 100 akaiacha, lakini bado na hii nayo tunamgeuka. Sasa mimi naombeni ndugu yangu hapa Kamala, yeye ni mwalimu, ameeleza vizuri sana, na mimi sasa ni mwalimu wa huko mtaani, nitaeleza mimi kidogo na mimi mfano kwa hesabu tu nyepesi nyepesi. Niwape hesabu nyepesi tu. Road license, gari yenye CC 2500 ilikuwa inalipiwa 200,000 kwa mwaka. Sasa tuchukue mfano tu, mwenye gari hiyo, maana tuangalie kwanza hawa watu wa kawaida. Mwenye gari hiyo kila siku akijaza lita 10 ya mafuta, kwa mwezi atajaza lita 300. Akijaza lita 300, ukiweka ile shilingi mara ile 40, analipa kwa mwezi 12,000. Ukiweka ile 12,000 kwa mwaka analipa 144,000. Kwa hajafika hata hiyo 200,000 bado hajafika. Hapa kwenye masuala tunapozungumzia masuala ya usafirishaji, napenda mfano mmoja. Tunaposema kwamba usafiri utapanda, sijui kilimo kitapanda, Mungu ananisaidia na mimi ni mkulima na mimi ni msafirishaji, lazima ni declare interest. Niwapeni mfano mmoja, bei ya EWURA ya mwezi huu tuliomaliza nao ilishusha diesel kwa shilingi 81, ikashusha petroli kwa shilingi 30. Kwa mwezi huu tuliomaliza watano, diesel imeshuka shilingi 81, petroli imeshuka kwa shilingi 30. Mwezi huu iliyotangazwa juzi, diesel imepanda shilingi 43, petroli imepanda shilingi 25. Kwa hiyo hata ukiweka na hii 40 hatujafika bei ya mwezi wa 4. Na bado hizo nauli ziko pale pale. Niwapeni mfano mmoja. Hivi leo bei ya Sumatra, kuna mtu jana wakati wanazungumza zungumza, nataka nizungumze kweli. Bei ya Sumatra iliyotolewa ya mabasi imetolewa miaka 5 iliyopita. Lakini mpaka leo hakuna basi imefikisha ile bei waliopangiwa na Sumatra. Hakuna. Dar Arusha ni 33,000, lakini watu wanaenda 25,000. Dodoma Dar 24,000, watu wanaenda 17,000, 20,000. Na nataka niseme hii kodi, hata wabunge wengine wako upande wa CCM na wengine wako upande mwingine walikuwa wanasema kodi hii sasa iingie sijui kwenye maji. Hii kodi ya road license, tumetoa road license na gharama za road license zilikuwemo kwa wasafirishaji. Hata msingepandisha mafuta walikuwa wanalipa road license, kwa hiyo gharama ilikuwa iko pale pale tu. Kwa hiyo gharama hii ya road license ibaki kama road license kwenye mipango yake ya serikali. Kama kuna mpango mwingine wa kupandisha maji, basi tuweke nyingine, tuweke tena 50 nyingine. Hey. Lakini tusiingize hii, tuitoe kwenye mipango yake ya serikali, tu hii sijui nini, hii nini. Kwa sababu hata usipopandisha mafuta, ukiacha road license, si pesa. Msafirishaji ataingiza tu ile. Mheshimiwa, nitaka nizungumze tu ili watu
Unasikia uzoefu huo?
Nilitaka nizungumze tu ili watu walielewe hili swala vizuri. Hii ni nchi yetu. Kule China watu walikuwa wanavaa chulai, sio kwamba walikuwa wanapenda. Leo wanavaa blue watu wote, kesho wanavaa kijani. Walikuwa wanafunga mikanda ili wafike mahali wanapohitaji. Kwa hiyo twendeni tufunge mikanda tufike mahali tunapotaka. Kitu kingine mheshimiwa, mimi naweza nikasema huyu ndugu yangu Mipango nampa shikamoo leo. Mara ya kwanza humu tulikuwa tunakujadili jadili, tukaona jamaa mpole sana kwa sauti, lakini mbona kama haelewi, hataki ushauri.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Hataki ushauri. Tulikuwa tunashangaa kwa nini hataki ushauri na nini,
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Lakini sasa hivi kwenye bunge hili tumegundua kwamba katika watu wanapenda ushauri Mipango naye mmoja wapo. Na nataka niseme kwa nini nimempa shikamoo.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Ukiangalia ukurasa wa 54,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
ukurasa,
Waheshimiwa wabunge, mara nyingi hizi taarifa zimekuwa zikitumika vibaya, tuseme tu ukweli. Hebu kwa mapenzi kwa kabisa wote naomba tumsikilize Waitara kama kweli hiyo taarifa ni taarifa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi. Ni kweli kwamba ni muhimu ukasikiliza kwanza hoja ya mtu kabla ya kumhukumu. Mheshimiwa Shabiby ni rafiki yetu, tunajua shughuli anayoifanya. Lakini taarifa ni kwamba wakati anaeleza na uzoefu uliotaja Mheshimiwa Spika, hakueleza anafanya shughuli gani. Alikuwa anazungumza areas of interest maeneo yake, hakueleza. Na ndo hoja yangu. Hiyo ndo hoja kwamba hajaeleza, hakudeclare interest shughuli ambazo anafanya. Ndio hoja yangu Mheshimiwa Spika, hiyo ndio taarifa na
Ameeleza Mheshimiwa Shabiby ameeleza kwamba yeye ni mkulima na yeye ni msafirishaji, kasema. Tuendelee mheshimiwa. Ndio maana nikasema taarifa nyingi yani kwa kweli ni uncalled for, zinatuharibia mijadala tu kwa kweli. Mimi ningeomba mwe mnavumilia zaidi mpaka pale mahali ambapo kwa kweli kuna ulazima wa kumkatisha mtu ili dakika zetu ziende vizuri. Kama hivi nataka Jualikali apate nafasi, mnapoteza muda. Mheshimiwa Shabiby.
Asante sana. Taarifa yake naipokea kwa sababu ni rafiki yangu huyu, najua ananichangamsha tu, hamna hata matatizo. Lakini najua nilishamwambia kwamba ni mkulima na mfugaji, ni rafiki yangu Waitara, hamna matatizo. Ila kwa nini nasema kwamba nilikuwa nasema kwamba Mipango ya shikamoo, amerudi pale pale kwenye vile viwanda vya Mwalimu Nyerere. Kwa sababu ukiangalia ukurasa wa 54 kipengele cha 3 amezungumzia kupunguza ushuru wa vile viwanda vitakavyoletwa kwa ajili ya kuunganisha matrekta, boti na magari. Ametoa ushuru huu wa income tax, corporate income tax kutoka asilimia 30 mpaka 10. Lakini tu mimi nataka nitoe ushauri. Mpaka leo hakuna mtu aliyefikia rekodi ya mzee wetu Mwalimu Nyerere. Wakati ameanzisha kile kiwanda cha Tamco pale Kibaha cha kuunganisha magari cha Scania, pamoja na kuwaambia wawekezaji waje, lakini aliwapa masharti ya kununua bidhaa zinazotengenezwa Tanzania ili kuunganisha yale magari. Kwa mfano, rejeta zote zilikuwa zinatumika kwenye magari yote yalikuwa yanaunganishwa Tanzania, zilikuwa zinatoka kwenye kiwanda cha serikali kinaitwa Afrocooling. Betri zote zilikuwa zinatoka kwenye kiwanda cha serikali inaitwa Yuasa. Wiring yote ilikuwa inafanyika kwenye magari ilikuwa inatoka East African Cable. Matairi yote yalikuwa yanatoka General Tyre. Spring zote zilikuwa zinatoka Tasia Spring. Mafla zote zilikuwa zinatoka Tanzania kwa kiwanda cha serikali. Sasa hapo ndio unaongeza ajira, kwa sababu bila kufufua viwanda kama General Tyre, bila kufufua viwanda kama Afrocooling, bila kufufua viwanda hivyo vyote nilivyovitaja na vingine viko vingi tu. Kwa hiyo ilikuwa ukiangalia ile gari ilikuwa inatengenezwa na Watanzania kwa asilimia zaidi ya 18. Kwa hiyo ile gari ifanywe assembly hapo. Kwa hiyo hivi viwanda vingine vyote vilikuwa vinafanya kazi na vinatoa ajira nyingi sana kwa Watanzania. Kwa hiyo naomba kwenye ukurasa wa 54 hapo basi aweke hayo masharti ya kwamba mwekezaji yeyote atakayekuja kuunganisha magari hapa Tanzania basi lazima atumie bidhaa za Tanzania. Na namuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha ajitahidi juu chini, hakikisha hivi viwanda vinafufuka kama General Tile, kama Afro Cooling.
Mheshimiwa Shabiby, malizia sasa.
Kwa hiyo nilikuwa namuomba kwamba aweke hivi viwanda ili hazina yake iende vizuri. Mimi naunga mkono hoja.